Na mtazamaji, habari za hivi punde si habari za kupendeza kwa wafuasi wa Azimio la Umoja One Kenya. Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umesitisha maandamano ya kupinga serikali yaliyokuwa yamepangwa kufanyika kote nchini Jumatano tarehe 26 wiki hii. Bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuendelee. Katika taarifa iliyotolewa Jumatatu jioni, muungano huo ulisema badala ya kuingia mitaani watafanya gwaride za mishikamano na mkesha wa wahasiriwa wa ukatili wa polisi katika maeneo mbalimbali katika maeneo yote ya nchi. Muungano huo ulitoa wito kwa wafuasi wake kujitokeza na kuwasha mishumaa na kuwawekea maua waathiriwa wa ukatili wa polisi wakati wa maonyesho au maandamano ya wiki jana. Azimio anasema hadi sasa vifo 50 vimeripotiwa huku mamia ya wengine wakijeruhiwa na wamelazwa hospitalini wakiwa na majeraha makubwa. Nikirejelea maneno rasmi, alisema Azimio amefanya uamuzi kwamba Jumatano badala ya kwenda mitaani kwa maandamano ya amani kama ilivyotangazwa hapo awali, watafanya maandamano ya mshikamano na mkesha wa wahasiriwa ama walioweza kuiaga dunia kwa ukatili wa polisi katika maeneo mbalimbali katika maeneo ya nchi, ilisema taarifa kutoka kwa Azimio. Tunawaita Wakenya wajitokeze kuwasha mishumaa na kuweka maua katika kuwakumbuka na kuwaheshimu waathiriwa. Wakati wa mikesha kuwasha mishumaa na kuweka maua, tunawahimiza Wakenya kusali na kusoma majina ya waathiriwa wa ukatili wa polisi. Tutatoa orodha ya waathiriwa kwa wakati kwa ajili ya zoezi hilo. Aidha, Azimio amewataka viongozi wa dini kuweka wakfu Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwa ajili ya maombi ya kuwakumbuka wahanga wa ukatili wa polisi wakati wa maandamano ya amani yaliyopita. Alisema hivi, tunawaomba Wakenya pia kuomba kwamba Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ichukue suala hilo kwa kuzingatia orodha iliyopanuliwa ya uhalifu ambayo tunanuia kuiwasilisha kwa mahakama kwa wakati ufaao, aliongezea Azimio la Umoja.
Nikirejelea taarifa.
Taarifa hiyo iliyoweza kusambazwa na runinga Citizen TV iliweza kusema hivi: Azimio yaahirisha maandamano ya Jumatano. Na hisi utazidi kupitwa na mengi kama bado hauja like video hii na kusubscribe katika YouTube channel yako hii pendwa ya taarifa za hivi punde.